Please, please, let's respect each other. Tafadhali tuheshimiane. Respect other people's hustle. Hata kama hiyo hustle ni kidogo aje, hata kama unaidharau aje, tafadhali respect other people's hustle. Why am I saying this? Hiyo hustle ya mtu unaona ni kidogo, hiyo kazi ya mtu unaona ni kidogo. That is what feeds that person. That is what shelters that person, feeds, clothes, pays the bills. Huyo mtu ana survive na hiyo hustle yake. Hata kudharau watu ati unajua unasema ati kazi hiyo pesa yenye huyo mtu ana make in a month unaweza make in an hour. It's alright and it's good by the way, lakini tafadhali respect hiyo hustle ya huyo mtu because hiyo hustle yake ndio inamsaidia. Hizo pesa zenye unasema una make mingi, hiyo hustle yako kubwa, hiyo kazi yako kubwa, tafadhali haimsaidii huyo mwingine, haimulishi, haimupei chakula, it does not pay his or her bills. Tafadhali let's respect each other's hustle. Tafadhali. Ukikutana na mtu akitembea akifuta akienda job na uko na gari, it's okay. Having a car is good and congratulations. By the way, it's really nice because you have worked hard upate hiyo and you are eating the fruits of your work. It's very good. Lakini tafadhali respect pia wenye wanatembea kwa mguu. Reason is gari yako haiwafikishangi job mahali wanaenda. Gari yako haiwafikishi huko. Hiyo miguu yao ndio inawafikisha penye wanaenda, not your car. Hiyo kazi yenye unasema ati ni kidogo sana, hivi kaka kakazi ni kadogo, it's like it's nothing. For you it's nothing. Lakini hiyo kazi yako kubwa haisaidii huyu mtu mwingine, haimsaidiangi. Hiyo pesa uko nayo mingi haimsaidii. Aka pesa hii pesa kidogo unasema ndio inamsaidia, ndio inamlisha. So tafadhali let's respect people's hustle. Tafadhali let's respect people's hustle. Tuheshimiane tafadhali, tupeane tu heshima. Hmm? Kama wewe uko na vitu, uko na umemake it ama uko na gari, uko na you are living a good, and please remember this, never boast with wealth or health. So isema ati unasema me I'm healthy, eh? Hayo na watu wenye wako wagonjwa ama ni kama like hawajui kujikeep poa. Watu wenye wako na hawana pesa, unaona wakiwa full, hawajui kutafuta pesa. Never try that. Let me tell you, never try, never do that. Life, unajua wanasemanga dunia, sijui ni dunia ni rangi rangile, hata sijui ni mviringo, but don't. Life always tries to prove you wrong. Never to say that. Just thank God for what you have. You are healthy, thank God. You are wealthy, thank God. Lakini usianze kutrash other people because of their situation ama their level. Please don't, don't, don't. That one won't end good for you. Please don't. So please let's respect each other's hustle. Tafadhali.